Okay, so nitakuonyesha namna ya kuangalia market session ipi imefunguliwa au imefungwa. Kitu cha kwanza, hakikisha umeenda Google Chrome, andika forex market zone converter. Baada ya kuwa umeandika hivyo, itakuja hii hapa website ya kwanza kabisa, utaifungua. Then baada ya kuwa umeifungua, shuka chini hapa, unaweza ukakutana na hii ratiba, hii table, okay? Kwa mfano hapo unaweza kuona kwenye time zone nimeweka Dar es Salaam. So unaweza ukakuta time zone maybe ni sehemu nyingine, okay? Kwa mfano ni New York. Make sure time zone unaweka ambayo inaendana na sehemu ambayo upo. Kama upo Afrika Mashariki unaweza ukaweka Nairobi au Dar es Salaam, sio shida kubwa sana. Ili tu muda ambao utakuwa umeandikwa uwe muda ambao ni kweli, ni muda ambao unaendana na wewe ambapo upo. Okay? So baada ya kuwa umesha set, ita refresh, alafu itakuja. Okay? Mfano mimi nimeweka Dar es Salaam, maana yake sasa hivi ni saa 4 na dakika 52. Session ambayo iko open ni session moja ambayo ni Frankfurt, German, na hizi zingine bado ziko closed. Why? Because London kwa sasa hivi inafunguliwa saa 5 asubuhi. Okay? Tulikuwa tumezoea saa 4. Why? Because ya sometimes ni muda unavyozidi kubadilika, hizi ratiba pia huwa zinabadilika. Okay? So unaweza ukafuatilia pia hilo ili ujifunze zaidi na zaidi. So by now ni Frankfurt, maana yake kama unataka kutrade German 40, German 30, inakuwa ni muda mzuri zaidi kwako wewe kutrade. So unaweza ukaona namna gani ni simple kuweza kujua ni muda gani unaweza ukaingia sokoni kukiwa na volume kubwa, maana yake muda ambao session fulani imefunguliwa. Asante sana.